Harmonize amefanya show yake ya kwanza ya huko nchini Marekani na amefanya huko Columbus, Ohio, ambapo ndio show yake ya kwanza katika tour yake nchini Marekani. Kupitia Instagram ameshare video hii hapa ambayo inaonyesha experience nzima kuanzia alivyowasili, mapokezi aliyopata na vile vile katika show yenyewe ambayo katika caption ameandika "Landed and started. Love you Ohio. Houston tonight, Afrobeat experience Houston tonight. Afrobeat experience, let's go." Unaona ameweka kipande kifupi sana cha performance hiyo. Katika comment hapa kuna comment za watu mbalimbali, mashabiki wake wakisema Konde, mwingine anasema rudi tu nyumbani, unatia aibu wa Swahili show ya watu 30, ungerudi tu maana ni aibu mzee baba. So kama ambavyo unajua watu ambao hawamkubali wanasema kwamba show hiyo haijafanikiwa kwa maana kwamba ilikuwa na watu wachache. Ukiangalia hata hapa comments, promoter anataka pesa zake anunue ng'ombe wa maziwa. Mwingine anamwambia ni mwendo wa kutumbuiza viti mpaka tunarudi. Kwenye page ya Konde Worldwide Music vile vile wameshare hii hapa video ambayo inaonyesha akiperform pia, na katika caption wameandika "Last night Columbus, Ohio, Harmonize World Tour, next stop Houston." Houston bila shaka. Comment hapa, haha, mbona watu 30? Mama huyu jamani zaidi ya Mondi, ha, alafu ni mateka. Mwingine anasema next level, he it's teacher time, wakae kwa kutulia. Saiti za bongo kabisa hizo. Mwingine anasema huyu ndo mtu wa nguvu. Mwingine anasema hakuna kitu hapo bana. Kama ambavyo unafahamu. Sasa wakati watu wakiendelea comment hapa kupitia page ya Ray Vanny, katika kile kinachoonekana anarusha dongo kwa Harmonize, ameshare video za show zake alizowahi kufanya nchini Marekani. Ya kwanza hii of course na Canada. Hii hapa ilikuwa ni Vancouver, akaandika Chui in Vancouver, akaweka emoji ya moto. Kuwa na heshima kabla hujatukana. So hili ni dongo kwa Harmonize, ambapo alichomaanisha hapa ni kwamba yeye anapata watu wengi zaidi akiwa nje. Hakuishia katika posti hiyo tu, lakini akaweka hii hapa ya Las Vegas vile vile, akiandika tu Chui in Las Vegas. Alafu Baba Levo akawa amecomment hapo kwa kucheka. Alafu huyu hapa mwingine akacomment hata kama lakini ndo waingie watu 10. Huyo amecomment hivyo. Katika posti nyingine tena akaweka hii hapa, inaonyesha hii alikuwa ni, hajasema ni wapi, ameandika tu Chui, it was happening outside far away from our continent. Alafu akaweka emoji ya moto. Lukamba amecomment hapa akasema namsubiri international mwenzangu atoe clip. Baba Levo akaandika una majungu sana Mr. Chui. Kwenye post nyingine hapa ameweka video mbalimbali ambazo zinaonesha akiwa anapiga picha na wazungu na nyingine wazungu wakicheza nyimbo zake na vitu kama hivyo. Halafu akaandika my sound is worldwide, akaweka emoji ya fire. Naheshimu kila mtu ila wanaonikosea heshima sina budi kuwaonesha. Respect the big name, #Chui. Kwa hiyo sasa message ambayo Ray Vanny ameishare hapa ni kumuonesha Harmonize kwamba yeye akiwa nje anapata watu wengi zaidi kuliko kile ambacho anaamini amekipata katika show yake ya Columbus, Ohio, ambapo unaona kwamba ni direct dongo kwa Harmonize ambaye hivi karibuni wamekuwa ni watu ambao wakirushiana madongo mara kwa mara. Unajua issue yenyewe ilipoanzia, kuanzia connection ya Kajala then Paula. Na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hamjibu mara kwa mara, so mara nyingi katika hii vita kati ya Harmonize na Ray Vanny, mtu ambaye anamjibia Harmonize amekuwa ni Ibra ambaye yupo naye huko pia. So tusubiri tuone Ibra labda atamjibu tena Ray Vanny katika hili, ama wewe unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.